وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود، ملع الوجود بوجوده عظما. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أيها الناس، وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك. وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين. ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين. ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه إنه يحب المتوكلين. وادعوه ربكم إنه مجيب الداعين، واستغفروه يمددكم بأموال وبنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني يستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب أحسن كتب نظاما، وأفصحها كلاما، وأبيانها حلالا وحراما، محكم البيان ظاهر البرهان، مخذوف من الزيادة والنقصان، فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وبعد، لقد أقفت أمامكم ولست بخيركم، بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفاداني الله.
Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kwa mara ya pili kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ana mapenzi makubwa na sisi wafuasi wake, mapenzi ambayo hakika yamepitiliza, nasi pia tunampenda tokea miaka alfu na kitu mpaka leo, bado mapenzi ya mtume kwetu yanazidi. Sijui wale waliomuona kwa macho yao ilikuwaje, bila shaka walizidi. Ndio maana yule mmoja alimfuata Aba Abdurrahman. Aba Abdurrahman ni Abdallah ibn Umar, huyu ndo Aba Abdurrahman. Alimfuata akamuuliza, hal antum raaitum rasulallahi biayunikum hadhihi, hivi nyinyi ni watu ambao mlipata kumuona mtume kwa macho yenu hivi hivi? Akaambia naam, nahnu raaina rasulallahi biayunina hadhihi, ndiyo sisi ni watu ambao tulimuona mtume mubasharatan live, bila ya chenga, hivi hivi tulimuona mtume wake Allah. Kisha akaambia, a antum kallamtum rasulallahi bialsinatikum hadhihi, ninyi ni watu ambao mlimsemeza mtume kwa ndimi zenu hizi? Asema naam, nahnu kallamna rasulallahi bialsinatina hadhihi, ndiyo sisi ambao tulimzungumzisha mtume kwa ndimi zetu hizi. Hal antum bayatum rasulallahi biaidikum hadhihi, nyinyi ni watu ambao mlimkamata mtume mkono kwa mikono yenu hii? Asema naam, nahnu bayana rasulallah biaidina hadhihi, ndio sisi ambao tulimkamata, tulimshika mtume, tulikumbatiana naye kwa mikono yetu hii. Akasema twibe tu, kama ndo hali hiyo, wallahi mmebahatika pakubwa, mmepata bahati kubwa kumdiriki na kumshika mtume sallallahu alaihi wasallam kwa viungo vyenu. Ndio maana Thabitul Banan rahmatullahi alayhi alikuwa akija kwa Sayyidina Anas ibn Malik. Maana Sayyidina Anas akiwa na umri wa miaka 6 7, mtoto mdogo, alienda kumtumikia mtume na amemtumikia miaka 10 mfululizo. Basi alikuwa akifika anakamata ule mkono wake anapangusa katika mwili wake akisema, hadhihi yadun massat yada Rasulullah, huu ni mkono ambao umekamata mwili wa Mtume Muhammad. Akaambia, kwa hiyo tibi tu, mmepata faida kubwa sana, mmepata bahati kubwa sana. Kumpata mtume si kitu cha maskhara. Aba Abdurrahmani akamwambia, hal ukhbiruka mimma sami'tu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sasa nikuambie na mimi ambayo nilimsikia mtume aliyasema kuhusiana na ninyi. Akasema hebu niambie. Akasema waditu, natamani, napenda kuwaona hivi sasa ikhwani, ndugu zangu. Tukauliza, awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, kwani ni sisi sio ndugu zako? Akasema antum masahabi, nyie ni wenzangu tu, lakini ndugu zangu man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja mimi nishaondoka. Wa amana bi wa lam yarawni, na wakaniamini alafu hawajaniona. Na sehemu nyingine akasema tuba liman raani wa amana bi, Tuba ni ngazi ya juu peponi, atapewa kila alioniona akaniamini. Kisha akasema thumma tuba, thumma tuba. Imam Ahmad asema mpaka ikafika mara saba. Hizi mara zote liman amana bi wa lam yarani, kwa kila yule ambaye ameniamini ile hali hajaniona. Na haqiqatan ndiyo sisi, nahnu ushaqu nabii wa nabiyuna hayyun fi qulubina. Introduction ya leo ndugu zangu wa Kiislamu, tunataka tuzungumzie mawasimul khairat, nyakati zile ambazo ni tukufu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdal ayyamikum, katika yale masiku yenu bora, au afdalu yaumin tala'at fihi shams yaumul jumaa. Kuna siku tatu katika wiki ziheshimu sana, tena ziheshimu na uzitizame mara kwa mara. Siku ya mwanzo yaumul ithnain, siku ya Jumatatu, kwa sababu siku ya Jumatatu wulida fihi nabii wa unzila fihi alquran. Jumatatu alizaliwa Mtume Muhammad na kuja kwake ni nuru katika ulimwengu. Lakini pia Jumatatu ndio ilishuka Qur'ani aya tano zile katika suratu Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Aya tano hizo zilikuja Jumatatu, na Jumatatu ndo siku special Mtume alitumilizwa kwenda kufanya dawa. Iheshimu siku hiyo. Lakini siku ya pili ya kuiheshimu katika juma, siku ya Alhamis. Alhamis ndio siku iliyoumbwa nuru, na nuru ni jambo kubwa Waislamu. Peponi kumejaa nuru, nuru ndo maisha, na dini haitaki kiza, inahitaji nuru. Tabia njema ni nuru. Allahu akbar, inna dina Muhammadin nurin wa aqwa wa aqwa muqi. Mtume mwenyewe ni nuru. Ndio maana Mtume Muhammad katika hususi zake hakuwa na kivuli. Mtume hakuwa na kivuli kwa sababu yeye ni nuru, yeye ni taa. Taa na kivuli wapi na wapi? Angalia hapo ilipowashwa taa, kama utakuta kivuli kinakimbia. Hakuwa na kivuli, na ziko sababu tele, kwa sababu yeye Mtume fahuwa bashar la kalbashari, ni mtu lakini si kama sisi tulivyo. Kivuli saa nyingine kinagusa jalalani ardhini, Mwenyezi Mungu amtolea kivuli. Kivuli saa nyingine kinakanyagwa, masahaba wapo karibu na yeye, Mwenyezi Mungu akamtolea kivuli Mtume Muhammad. Ndiyo maana katika mimba mama yake, walam tajid lihamlihi alaman wala thiqala, mama yake hakuhisi uzito wa mimba, mwezi mmoja na miezi 9 ni sawa sawa. So hakubeba matope hayo, alibeba nuru ya Mtume Muhammad. Siku ya Alhamis imeumbwa nuru. Mwenyezi Mungu atupe nuru iliyotimia makaburini kwetu mpaka peponi. Lakini pia siku ya Alhamisi uiheshimu kwa jambo gani? Ndio siku tu'radu amalul ibad, ndio siku madaftari yetu tulioyatenda ndani ya wiki nzima yanapita kwa Allah. Ulioyafanya wiki hii mabwana, jana yamepanda mbinguni. Siku ya Alhamis Mtume aliheshimu, ilikuwa ikiingia akifunga, kwa sababu as-saumu junna, saumu ni ngao ya maasi yote. Saumu ukiifunga, utizame mwanamke, una hofu, una kadha, akasema napenda hii siku ya Alhamisi, kitabu changu kikienda kwa Allah na mimi niwe ndani yake nimefunga. Lakini pia siku ya tatu katika wiki ambayo inazidia Jumatatu na Alhamisi ni siku ya leo, siku ya Ijumaa. Hii siku ya Ijumaa ina mambo mengi. Yaumun khuliqa fihi Adam abul bashar, ni siku mzee Adam nyakati za jioni la asr aliumbwa na Mwenyezi Mungu Rabbul Izza. Lakini siku hii ya Ijumaa udkhila aljanna, aliingizwa peponi. Lakini hii siku ya Ijumaa ndo alitolewa peponi.
Lakini hii Ijumaa qubidha min, pia roho yake ilitolewa siku ya Ijumaa. Lakini pia wala taqumu saa illa biljumaa, hicho kiyama kitasimama siku ya Ijumaa, japo hatujaambiwa ni Ijumaa ya tarehe ngapi, lakini ni Ijumaa. Wanyama wote, wadudu wote wanaiheshimu sana siku ya Ijumaa. Ndio maana Ijumaa alfajiri yake Mtume akisalisha na sura mahsus zinazotajataja kiyama, suratu Dahari na kadhalika, kuandaa watu kifikra Ijumaa. Ndio maana usafi wa Ijumaa kisunna, kuanzia Alhamisi unajiandaa na Ijumaa. Ndio maana Ijumaa kuna suratu Jumaia, suratu Kafi, kuna sura ya kusoma suratu Kafi. So suratu Kafi ina mambo manne ndani yake yanayoashiria kiyama, imetajwa ndani yake. Lakini pia kiyama hakisimami mpaka zitokee ishara 10 nzito nzito, na zikija hii inatoka hii, ikija hii. Katika ishara hizo 10 ni kuja Masiha Dajjal, kuja Isa, tati nar, kuzuka moto, kuzuka moshi, Yajuja wa Majuja. Sasa huyu Masiha Dajjal atakuja, na ni mtihani mkubwa, ameelezwa papana sana Masiha Dajjal. Na Mtume akasema, man adraka minkumul masiha falyaqra bi awwali fawatihati suratu Kahfi. Mtu akimwona Masiha yuko mbele yake asome zile aya za mwanzo mwanzo tu za suratu Kahfi, atamshinda. Ndio maana ni suratu Jumaia. Itakiwa mpaka sasa hivi huo umesoma suratu Kahfi. Lakini kwa sababu ya utukufu wa Ijumaa, mavazi hasa meupe, amali kubwa baada ya suratu Kahfi Ijumaa ni kukithirisha kumsalia Mtume kwa wingi sana. Ukimsalia Mtume anakuja Jibril, na hii ni sharafa, anachukua sala yako kama ile, anaenda nayo mpaka Raudha, mpaka Madina, mpaka kwenye kaburi la Mtume. Akifika anakutaja mbele ya Mtume Muhammad, fulani leo kakusalia ya Rasulullah. Kwa hiyo Ijumaa ni tukufu, lakini nasema Ijumaa ya leo ni tukufu zaidi, kwa sababu ndani yake tumeingiliwa na mwezi mtukufu wa Rajab. Kuna mwezi wa Rajab, kuna kitu kinaitwa sharafu makan wa sharafu zaman. Yani kwanza kuna watu watukufu. Wafadhala Allahu ashya'an ala ashya. Mwenyezi Mungu ana tabia, kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul, ana tabia ya kufadhilisha baadhi ya vitu, ni system yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watu fulani hawa ni bora kuliko wale. Hii ni system ya Mwenyezi Mungu, na wabora wa watu ni mitume, na hata hao mitume pia wanafadhilishwa, wanazidiana. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, mbora wao ni Mtume Muhammad. Hata milima iko ilikuwa na ubora, Jabal Uhud, hata siku, hata nini. Kwa hiyo kuna watu bora, lakini kuna sharaful makan, kuna baadhi ya sehemu zingine ni tukufu kuliko sehemu zingine. Huwezi kufananisha kwenda Maka na sehemu yoyote katika dunia. Maka ina mambo yake mengi tu, hata Masiha Dajjal hatoingia. Maradhi ya tauni siku za mwisho hayatofika pale Maka, kuna habari zake vile vile. Lakini kuna sharafu zamani, kuna baadhi ya miusimu ile mitukufu. Ukiwa katika hutuba ya Ijumaa, na hii sitaongea sana, ila nakuomba tu niazime masikio ya moyo, nikubusti kidogo imani. Angalau ukitoka hapa kwenye Ijumaa ya leo umepata chochote ukafanyie kazi. Wanawachuoni wanasema inna lillahi nafahatin fata'aradhu biha almubadara. Mwenyezi Mungu anaofa, zitoleeni macho. Kuna vitu vinatutatiza na Uislamu wetu ni hazina na mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si watu kwenda ovyo, sio mifuko kutoboka, sio kuwakiwa na jua, sio tabu tabu. Yani mimi nitakupa challenge, mpango mzima, maisha ya shida na dhiki na tabu kwa system ya Uislamu haya yamepigwa X, hayamo. Yani ukiona serikali Inapiga vita duniani janga la ukimwi, janga la ujinga, janga la umasikini. Hakadha na Uislamu hivyo hivyo. Uislamu unautimua umasikini na ufukara, kwa sababu innal faqra yahdi ila al-kufr. Ufukara unaweza ukamtia mtu kwenye ukafiri one time. Ufukara ni kitu kibaya, ndio maana ndani ya Qur'an haiko sehemu Mwenyezi Mungu kaahidi watu wawe mafukara, haipo hata kidogo. Inna Allaha ya'idukum al-maghfira wa rahma, Mwenyezi Mungu anakupromisini msamaha, lakini na rahma. Pigia mstari, rahma ni kitu gani? Lakini inna shaitana, huyo jamaa Ibilisi, yaidukumul faqra, Ibilisi anajitahidi kukuwekeni pazia la ufukara, anapambana na wewe mpaka uwe maskini. Lakini ajabu iloje mabwana, yule anayetupa ahadi njema ya kufanikiwa Allah hatumwamini. Yule anayetupa ahadi mbovu ya ufukara, tumeingia kichwa kichwa kwa Ibilisi. Zinaa hatukosi, utari, yale mambo mabaya yanayosababisha ghadhabu na kukaukiwa, na kilichotufikisha katika hali tulizokuwa nazo, maradhi mabaya, shida mbaya, ni kushika kamba ya Ibilisi peke yake. Ibilisi, Mwenyezi Mungu ameahidi kwa waumini, man amila amalan salihan, atakayefanya kazi nzuri anayoitaka yeye, fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, maisha mazuri tutampa. Unayo ndugu yangu maisha mazuri. Waman a'rada an dhikri, atakayepuuza akamfuata Ibilisi, falahu maishatan dhanka, ataishi na madeni, ataishi na dhiki, ataishiwa mpaka kula, ile kula yake itampeleka polisi. Sasa Uislamu una alwasai, una baadhi ya hazina, zisikilize vizuri. Kwanza, Uislamu unapiga vita ufukara. Inawezekana maneno mazuri kama haya ndani ya mimbari, ustadhi kama mie pengine amevaa amependeza, maneno mazuri, lakini kwa sababu ya ufukara, akitoka hapa anakwenda kubeti, akitoka hapa anaenda kasino kucheza kamari, akitoka hapa anachomoa sadaka za msikiti. Ufukara. Ustadhi tapeli. Mwanamke muhajabat amejistiri vyema, lakini luqmatul aish, tonge lake anakwenda gesi na nguo zake anakwenda kuziniwa, aenda kutafuta ugali. Haya yote ni ufukara. Ufukara uogope, ni janga, utakupeleka pabaya. Na kuna baadhi ya watu mahari zimewashinda, wanaziniana. Na hili upingi, hili hupingi. Pesa ina sehemu yake. Ndio maana katika dua za Mtume alizokuwa akizikinga akijiomba kwa Mwenyezi Mungu, alikuwa akijikinga na ufukara, akisema Allahumma inni a'udhu bika minal ham wal hazan wa a'udhu bika minal ajiz wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl, mwisho a'udhu bika minal faqr wal kufr. Nikinge, huyu ni Mtume, niweke mbali na ufukara na ukafiri. Alafu angalia amekaa karibu, faqr, kufr, yani kama vinafanana tu hivi. Ufukara si mchezo. Ufukara ni kitu kibaya sana, utaharibu dini mara moja hii. Sasa sharafu zamani, tumeingiliwa na mwezi mtukufu wa Rajab. Huu mwezi una siri kubwa. Inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran, idadi ya miezi ni 12 tu katika Suratu Tauba. Toka siku imeumbwa mbingu na ardhi, minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi kuna miezi minne mitukufu. Hebu nipe masikio, nitakupa kitu kidogo. Mitatu imeongozana, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram. Mmoja umejitenga unaitwa Rajab, ndio huu tuliokuwa nao. Mwenyezi Mungu asema fala tadhlimu fihinna anfusakum, mwiko hiyo miezi ikiingia, msije mkadhulumu nafsi zenu kwa kutenda vitendo viovu na vichafu ndani yake, au kutotilia maanani matukufu fulani ambayo yatakutoeni kimaisha Ndani ya hii miezi, kwa sababu hunaka fihi asrari kubra, kuna siri wewe hujaiona tu, wallahi hujaiona. Huu mwezi wa Rajabu huu habari zake kubwa, ni mwezi pekee una majina 28. Mwezi mtukufu Rajab, wanawachuoni wakiuita Rajab wanasema hivi: Rajabun hiya ibaratun an nutqin bi thalathati harufin. Ukisema Rajabun ni herufi tatu tu, baina ra wal jim wal ba. Kuna ra, kuna jim na ba. Wakasema rau, re ya kwanza hiya rahmatullahi allati tanzilu fi shahr Rajab ila ibadillahi salihin. Hii ra ya kwanza ni rehma za Mwenyezi Mungu zinazomiminika kwa wingi sana katika mwezi mtukufu wa Rajab. Bila rehma hatuwezi kusurvive. Mwenyezi Mungu ana rehma 100. Mtume anasema katika rehma 100 akatoa rehma moja duniani, yatarahumu albawahim. Kupitia rehma hii moja ndo wanyama anahurumiana. Simba ni mkali lakini si kwa mtoto wake. Ng'ombe ana makwato lakini hamkanyagi yule mtoto. Mama ana huruma na mtoto wake. Mnamwona mtu da fulani anatia huruma, hebu tumchangieni. Hii ndo rehma yenyewe hii. Hii ndo rehma yenyewe. Na rehma kubwa ni pepo. Hizi 99 kaziweka huko ili akawahurumie watu siku ya Kiyama. Kwa hiyo rehma ni maisha mazuri, rehma ni kila kheri, rehma ni kadha, rehma ni kadha. Sasa hizi rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wewe kuonewa huruma. Ina maana ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab zinashuka kwa wingi, kwa kasi katika mwezi mtukufu wa Rajab. Rahmatullahi allati tanzilu fi shahr Rajab. Ndiyo maana Waarabu mwezi huu walikuwa wakiuita Shahrul Asam. Huu ni mwezi kiziwi. Ina maana walikuwa wakiheshimu Rajab tokea zama za jahiliya, na kila kabila la Kiarabu kwa kuenzi mwezi mtukufu wa Rajab, kila mmoja alikuwa ameupa majina yake, lakini Mtume akauita Rajab Mudhar, kabila lake lilikuwa likiita Rajab Mudhar, wengine walikuwa wakiita Shahrul Asam, mwezi bubu huyu, kiziwi huyu, kwamba ilikuwa ikiingia Rajab zama hizo kuheshimu mwezi, walikuwa wakisimamisha mpaka vita, hakuna kupigana. Mnajua Waarabu adna sababu, sababu ndogo tu wanamalizana, lakini ikiingia Rajabu hiyo wenyewe wanaacha vita. Ndio maana hata Mtume pia, yazaluna kani shahril haram qitalun fihi, wanakuuliza hii miezi mitukufu vita vipi? Akasema kitalun fihi kabir, vita ndani yake ni jambo kubwa, ni dhambi kubwa. Iheshimiwe hii miezi. Dhalika waman yu'azzim sha'air Allah waman yu'azzim hurumati llah fahuwa min taqwa alqulub fahuwa khairun 'inda rabbih. Na ndio ucha Mungu mwenye kutukuza hurumati llah, vile vitakatifu vya Mwenyezi Mungu. Uthaymeen anasema rahimahullah, ukisikia hurumati llah, ashkhasul muhtaramin, wale watu watukufu, baba, mama, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini haya hurumatillah alamakin muhtaramu, zile sehemu tukufu tukufu. Kisha akasema hurumatillah almawasim muhtaram, ile miusimu mitukufu kama Ijumaa, kama mwezi kama huu. Kwa hiyo huu ulikuwa ukiitwa shahrul asam, lakini pia shahrul asab walikuwa wanasema ni mwezi wa kumimina kheri. Kuna kheri nyingi sana zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab mpaka sasa. Wakasema wanawachuoni, ukiiona Rajab ni shahrul mazra, huu ndo mwezi wa kuanza kilimo mapema. Ikishakuja Shaabani ni mwezi wa sikaya, wa kunyoshelezea maji. Ramadhan ndo mwezi wa kuvuna. Ina maana hii Rajab usipojiandaa kwayo na Shaaban, we Ramadhani unakwenda kuchemsha. Watu wote waliopita salafu na saleh, hiyo Ramadhani yenyewe walikuwa wakiiandaa kuanzia Rajab. Sasa tuachane na Ramadhani na Shaaban, sisi tufanye nini ndani ya hii Rajab? Ndani ya hii Rajab Kuna baadhi ya mambo itakiwa tuyafanye, kwa sababu sisi tuna shida na Mwenyezi Mungu ametupa pumzi. Tunajua wengi tulikuwa nao mwaka jana, kina Sheikh Katani na wengine hata hatuwajui, walitamani nao kuingia kipindi kama hiki, lakini Rafiqul A'la, Mwenyezi Mungu kawakhtari mapema. Mimi na wewe bila maombi tumebakishwa leo. Kuna kitu cha kujifunza na kuna kitu cha kufanya na kubadilika na tathmini ndani yake. Ina maana miongoni mwa ofa wema waliopita, kila zikija miezi kama hii, zile dua kwanza zinakuwa si za kawaida kuitikiwa kwake. Abu Qatada rahimahullah anasema dhambi itakayotendwa kipindi kama hiki ni kubwa mno, kama unavyoona kheri yake, thawabu yake ni kubwa mno. Ina maana matendo tunayoyafanya yanapawa kwa Mwenyezi Mungu, yanaitikiwa kwa spidi miezi hii mitukufu. Sasa kuna baadhi ya dua za sampuli mbili kwa ukavu na tabu ya maisha yako. Kuna dua utafaulin, kuna dua za kimatendo. Hizi dua za kimatendo mnashauriwa mzifanye sana, hasa katika miezi hii mitukufu. Ndio maana katika utukufu wake, kabla sijakupa dua hizo, kuna tukio pia la Isra la kupelekwa Mtume Muhammad kutoka Maka mpaka Palestina mpaka mbinguni. Lile tukio lile lilifanyika mwezi kama huu, mwezi 26 kuamkia 27. Ndiyo maana katika ibada njema kipindi hichi tufungeni saumu. Saumu tufungeni. Iko hadithi ikisema Mtume alikuwa akifunga mwezi mzima wa Rajab. Ndio maana kuna baadhi ya watu anafunga Rajabu nzima, anafunga Shabani nzima, anafunga Ramadhani. Lakini wengine, iko hadithi nyingine, anafunga alafu anabakiza kidogo. Kwa hiyo unaweza ukafunga ukabakiza, na hata ukiifunga yote hakuna shida. Lakini mwingine anafunga ile siku ya Isra wal Mi'raj. Ile Isra wal Mi'raj kufunga pia ni jambo jema la kheri, kwa sababu kufunga kwako kuhusiana na ile safari ya Mtume kunabainisha musaddiq wa mukadhib. Kuna wengi walipinga habari kama ile, kina Utba, kina Umayya, kina Walidi, kina Abu Jahal walipinga. Wewe hujaenda safari kama hii, lakini wewe ukiandamisha na kuifunga, ukiandamisha na kuifunga unakuwa musaddiq katika wale ambao wamekubaliana Mtume kaenda. So safari ya Isra imethubutu ndani ya Qur'ani, Mi'raj imethubutu katika hadithi. Lakini pia ni katika ibada za kujitolea. Ibada ya kujitolea ina sharti tatu: isiathiri faradhi, isiwe ni ibada yako nimeamua kufunga leo alafu kuna faradhi inakufa, hiyo itakuwa batili. Lakini pia isivunje sunna, kwa sababu sunna zingine ni muakkada. Na sharti ya tatu, ibada ya kujitolea isikuathiri nafsi yako, isiwe kwa ajili ya kufunga tu unaumwa mpaka ufe, hapana. Lakini pia inawezekana siku ile ikadondokea siku ya Aljumaa, ikadondokea siku ya Ijumaa, ambayo Ijumaa tusihusishe kwa saum wala qiyamul layl illa biyaumin qablahu au yaumin ba'da. Na siku za Jumapili na Jumamosi hazifai, siku za washirikina. Lakini ukifunga si kwa ajili ya takhasusi ya Ijumaa, ni kwa ajili ya kuiadhimisha siku hii, inafaa vile vile, kwa sababu ni siku ya kheri ndani yake. Masaili ni mengi sana kuhusiana na Rajab. Tuje hapa kwenye kukamua maziwa hapa. Kuna mambo matano ndugu yangu Muislamu, hebu yafanye. Na mimi nimefuatilia sana, nimeona baadhi ya dua nyingi nimeomba, zingine zimepita, zingine zimekataa. Nikagundua kitu nilivyowatizama waliotangulia kabla yetu, kumbe walikuwa wakikimbilia ofa. Unajua sio dua unaomba ovyo ovyo tu. Angalia hata ukienda kuomba kazi, Waislamu, huwezi kuomba ovyo ovyo ukapewa. Kuna application letter. Mara nyingine ile barua ukikosea maneno tu upati kazi, ukikosea kujielezea tu upati kazi. Ndio kwa Mungu uombe ovyo ovyo. Mwenyezi Mungu ni mtoaji, lakini hatoi ovyo ovyo. Na wewe ushaswali sana, lakini kila siku afadhali ya jana. Sasa nikuulize, hapa Dar es Salaam hapa mpaka hivi sasa una mwaka wa 60 umezeeka, hata kiwanja huna. Hayo maisha gani Waislamu? Na wakati Mtume kishatangaza akasema hivi, min saadati almu'min Ili muumini awe na furaha. Furaha lazima. Na hata mambo ya kidunia yale ya kufurahi ni mengi kuliko mambo ya kukirihika. Kufurahi ni ibada mabwana. Kufurahi ni jambo la lazima. Na hii dunia msione ni jela, msiseme seme tu adunia sijnul muumini, msiseme seme tu. Mtume asema dunia kulluha mataun, dunia ni sehemu ya kuenjoy, ni sehemu ya kustareheka. Wacha kusema hivyo bwana. Wanachuoni waliopita walikuwa mutanaimin. Mtizame Imamu Abu Hanifa, Allahu akbar, alikuwa akiitwa labasan, yani nguo anazovaa rais wa nchi havai, alikuwa anavaa huyo. Na wanasema alikuwa na aturi, ile perfume yake hakuna mtu mwenye nayo. Imamu Maliki alikuwa akiitwa malayina almuslimin, tirionea Waislamu, mpaka nyumba yake akaandika walaula idh dakhalta jannataka qulta masha Allah. Akaulizwa, mbona umeandika proverbs hivi? Alisema Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, akasema baiti jannati, niacheni nyumba yangu mimi ndo pepo yangu. Waman lam yas'ad fi baitihi lam yas'ad makanan akhar, asopata furaha nyumbani kwake na mke mzuri alokuwa naye na televisheni iliyokuwepo na maisha ya ndani, hana sehemu ya kwenda kupata furaha. Utaenda kupata furaha msikitini? Waman lam yuhibbu ahluhu, na ambaye hakutengeneza furaha na familia yake, hakupendwa na mke, hakupendwa na mtoto, hakuna mtu wa nje atakayempenda. Ukiona watu wa nje wanakupenda, wanakudanganya. Kuna kitu wanakitaka tu brother, na ukikikosa wallahi hawakupendi tena. Sasa hivi unaitwa msikitini, shekhe uko wapi? Kwa sababu adhana yako nzuri. Shekhe uko wapi? Kwa sababu una mawaidha mazuri. Mwalimu uko wapi? Kwa sababu una pesa. Leo kesho umepoza, hata kuja kukuona hospitalini hayupo, ameshakukata. Na huo ndio uhalisia wa maisha. Ndio maana waambiwa fa idha kunta fi ni'ma far'aha, ukiwa katika neema usilewe, ichunge. Alafu tafuta rafiki yako ni nani. Kwa hiyo furaha, happiness, Uislamu na furaha mwanzo mwisho. Na Mtume mambo yake muda wote yalikuwa super. Kila ukimuona ni mumbasitul wajhi mubtasimun, muda wote alikuwa mkunjufu wa uso, mwenye kutabasamu, ana uhakika wa kula, ana uhakika wa maisha, ana furaha. Wewe utakuwa mwenye kutabasamu muda wote, na kati hata ujala una madeni. Uislamu unamkataza mtu kuwa mutawasir al-ahzan, mwenye stress muda wote, yuko hivi nalo kufuru, nalo kufuru. Ndio maana watu wanalalamika, e bwana, hali ngumu, madeni, sijui nini. Idha mabtalahu asema fayaqulu rabbi yahanani, Mungu anatutesa. Mungu anasema kalla, sivyo, bal la tukrimuna alyatim, lakini wala tahadhuna ala ta'amil miskin, hamlishi maskini, ndio maana mna maisha magumu. Mtume wakati anaingia Madina, awal khutba, khutba ya kwanza alisema ayuha nas, watu, afshu salam, salimianeni, wa at'imu ta'am, mulishe watu vyakula, wasallu billaili wannasu niyamu, muwe mna tabia ya kuswali usiku, mtaingia peponi. Hapa Ijumaa hapa baada ya sala tukiswali tukasema jamani, nie tuna mazungumzo mpaka saa 10, habaki mtu hapa. Lakini sema kisha baada hapo inshallah na ndoa itakuwepo akdi, kuna baraka kidogo itabaki. Hawaondoki watu Sheikh, hawaondoki watu. Chakula kinabariki. Laqamun tadfa naqama, tonge moja linaondosha ghadhabu za Allah. Anza kufungua maisha yako na dua ya kimatendo, lisha watu, acha uchoyo. Wewe ukija hapa kuna uzwa kashata, unashindwa kumwambia mtu bwana kula. Vile anavyonyanyua tonge, wewe omba yako. Mbona hatui wajanja, tunalala katika kheri? Nitafutie mtu mmoja tabia yake kulisha watu afu ana maisha magumu, humpati, humpati. Mtafute mtu huyo, jambo kubwa sana hili. Unajua mwanamke ilitakiwa akusujudie wewe kwa sababu unamlisha, kwa sababu unamlisha. Leo mpaka sehemu za markazi, sehemu za khidma, mtu kaekwa sehemu ya khidma, hela si yake, imechangwa markazi, na wanaokuja kula anasimanga na anyanyasa. Sijui tuko vipi sisi.
Ndio maana kule India ukienda kule, wale watu wa khidma kila siku wanafanyiwa targhibu. Chakula hicho, chakula ni jambo kubwa. La pili, nitataja la pili na la tatu, jengine baada ya khutba. La pili, silatu rahimi. Jitahidi kuunga kizazi. Usigombane na ndugu, gombana na watu wengine. Heshimu ndugu, sogeza ndugu karibu, toa kampani ya ndugu kabla ya yoyote yule. Laana Allahu qati'un, atapata umaskini, amelaaniwa alokata kizazi. Man arada an yabsuta rizqahu, mtume huyo anayetaka riziki iwe nyingi, maisha yafunguke, falyasili rahimi. Kwenye katika kizazi chako hujakatana na watu, unga kizazi ndani ya Rajabu hiyo. Jambo la tatu, jitahidi sana kumswalia Mtume Muhammad kwa wingi. Anayemswalia Mtume kwa wingi amefanikiwa. Mswalie kwa siku mara 1440 kwa sigha unaoiweza. Ukifanya hivyo itakuwa kila lisali moja umemswalia Mtume mara 60. Mabwana, suna ya Ijumaa ni hutuba kwa fupi, inakaribia na nusu. Watu wengine wamekuja kutaraza kwa wamefunga biashara, sema nakuja bosi dakika 5, lakini ndo tunaambiana nyenzo, pengine si tukawashinda wale ambao hawajaja kuswali. Kwa hiyo baada ya sala tufanye subira, tumalizie kwa ufanisi mambo mawili yaliyobakia, lakini kama nafasi ipo na kama hakuna program zingine, na kama tutakosa nafasi hiyo, jamani, Rajab ndo hiyo, tukazane. Nasikitika sana mpaka leo moyo wako haujawakataa kujua hata leo ni Rajabu ngapi, yani huna habari, unakwenda kwenda. Ndio maana kila mwaka wenzio wanarenew maisha, wewe unabakia pale pale. Muislamu na madeni wapi na wapi? Muislamu atawe maskini madeni kwake mwiko. Mtume alikuwa anaogopa kufa na madeni. Leo wewe una madeni mpaka watu wanasema bwana fulani katengenezeka na kilemba lakini halipi madeni. Hiyo ni shutuma mbaya sana hii, na hupendi, na hiyo ndio dhiki yenyewe. Fafirru ila Allah, siri yenu ni kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah atujalie wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhi nasri al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq.